Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, kwenye ngoma ya Joh Makini XO kuna mstari mmoja Jinako anauimba, anasema kwamba wanakemea mapepo. Zari the Boss Lady ameingia kwenye headlines tena baada ya kuonekana wazi anamdisi Diamond Platnumz, baba wa watoto wake. Unafahamu kitu gani ambacho alikisema? Karibu sana kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na kuzinyaka information hizi kila siku na kila wakati. Alafu ni simple sana, subscribe. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinasa ama kuweza kuzipata information hizi kila siku na kila wakati. And I'm ready. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa story ambazo ziko mjini sasa hivi ni kuhusiana na mwanamama Zari the Boss Lady ambaye yuko kwenye penzi jipya sasa hivi, ana mpenzi mpya ambaye ana date naye kwa sasa hivi baada ya kipindi kama cha mwaka mzima kuachana na Diamond Platnumz na alibaki kuwa single, lakini sasa hivi amerejea kwenye mahusiano ambayo ni rasmi na yuko na bwana mpya, naweza nikasema hivyo. Na sasa hivi watoto wa Zari wanaonekana wako closer sana na mpenzi huyu mpya ama baba mpya, anaonekana yuko karibu sana na watoto ambao ni wa Zari. Lakini pia watu wengi wanatafsiri ama wanadai kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana amejitenga kabisa na familia yake ama na watoto wake, kwa sababu tulikuwa tunaona mara nyingi sana alikuwa akiwaposti kwenye social media, lakini sasa hivi imepungua kabisa, hakuna posti tena, labda Tiffah ama Nillan, vitu kama hivyo vilikuwepo sana, lakini sasa hivi hatuvioni tena. Lakini pia safari za SA kwa maana ya Afrika ya Kusini zilikuwepo nyingi sana, sasa hivi route kama zimepungua hivi, alafu Nairobi ndo zimezidi. Kwa hiyo hivi vyote watu wamezijumlisha na wanazungumza vitu vingi sana, ama wamekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, na wanadai kwamba pengine ambacho Diamond Platnumz alifanyiwa na baba yake ambacho ndo sasa hivi kinazungumziwa sana, pengine ndo ambacho anakifanya sasa hivi kwa watoto wake. Kwenye moja kati ya vitu ambavyo Zari amevizungumza, pia amedai kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz hamsaidii chochote, kwa maana ya kwamba watoto wake anawalea yeye mwenyewe na amesimama kama mama peke yake, ila baba sasa hivi amekuwa hahusiki sana, na amesema kwamba yeye ndo amekuwa ana play part kubwa sana kwa watoto wake na haishindwi kitu, kwa sababu kila kitu kinaenda fresh na mambo yanaenda. Sasa asubuhi kupitia kwenye page ya Instagram ya mwanamama Zari the Boss Lady, kwenye Insta story yake aliweka ujumbe ambao ameuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini akiwa anamaanisha kwamba anaomba mashabiki na watu mbalimbali waweze kuungana na yeye katika kufunga, lakini pia na kuomba na kukemea mapepo, lakini pia kukemea kina deadbeats fathers, kwa maana kina baba ambao wanaonekana hawana msaada kabisa katika familia zao. Ndo kitu ambacho alikiandika kupitia kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Sasa baada ya Zari kuandika kitu hicho, watu wengi ndo ambavyo wametafsiri ama wamefikiria kwamba kwa sasa Zari anaonekana kwamba anaanza kumdisi Diamond Platnumz, na watu wanadai kwamba pengine anatamani sasa hivi tena kurudiana na Diamond Platnumz. Though comments nyingi sana zimekuwa kwamba mapenzi ambayo anayo Diamond kwa sasa hivi yanampoteza na ni bora angebaki kuwa na Zari, kwa sababu ni moja kati ya kina mama ambao wanasifiwa kuwa na akili na wamesababisha Diamond Platnumz kuweza kumove on na kusogea hatua ambazo amefika sasa hivi. Sasa maybe alichokuwa anakimaanisha Zari ndo hicho, kwamba kina baba ambao hawana msaada na familia zao na wanatakiwa kukemewa ni kama mapepo, lakini pia na mashetani. Ameomba hivyo mashabiki waweze kuungana na yeye. Baki na sisi kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu hivi vyote. Mimi na kuaminisha kwamba heshima inabaki kuwa kwako ambaye tayari umeshajiunga na sisi na unaendelea kutufuatilia kila siku. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.